Naam, kumekucha kwa kishindo na Nyavuni TV for more update. Leo imekuwa siku nzuri sana na siku kubwa sana kumwamkia mzee wetu Mzee Magoma ambaye tulizungumza naye kama miezi miwili mitatu iliyopita, na mazungumzo yalikuwa mengi sana, na leo tunazungumza naye kwa awamu ya pili. Mzee Magoma, heshima yako bwana.
Bwana, mimi marhaba, sijambo.
Tusameane kwanza, tumekuja asubuhi asubuhi, tumekuamsha, tumekusumbua, tusameane kwa hilo.
Mimi ni moja ya jamii yenu.
Ndio.
Kwa hiyo kama niko katika jamii yenu, wewe kupata uhakika tu kwamba upo nipo, haina matatizo, tuko pamoja.
Ndio, ndio. Basi sawa, lakini mzee
Kama kumekucha basi kumekucha na makucha yake vile.
kumekucha na makucha yake, sawa kama unavyozungumza mzee Magoma. Mzee Magoma, lakini miezi miwili mitatu iliyopita mara ya mwisho tunazungumza na wewe, kauli yako ilisema kuwa kwa sababu Yanga Afrika inafanya vizuri ni bora umwachie kijana wako Engineer Hersi Said aendelee na ile nafasi aliyokuwa nayo. Lakini sasa hivi tumeona mechi takriban 4, 2 ndani 2 nje, Yanga inafanya vibaya. Sasa msimamo wako wewe upoje kwa hilo? Kama Yanga ilivyokuwa inafanya vibaya ukasema inafanya vizuri ukasema muachie kijana wako, lakini sasa hivi Yanga inafanya vibaya, mechi kama 4 inafanya vibaya, msimamo wako ukoje?
Mimi nasema moja ya matokeo.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Hayo ni matokeo ya mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Kuna kushinda,
Ndio.
kufungwa na kutoka draw, lazima hayo uyapitie. Unajua unapozungumza hayo unazungumza tofauti na unapozungumza Ally Kamwe.
Ndio. Ndio.
Tofauti na unapozungumza na nani yule mwimbaji nani?
Mwimbaji Harmonize au nani?
Nani yule? Harmonize, utaifungaje? Lakini mpira hauna hivyo.
Ndio,
Mpira una matukio yake ya kikatili. Sawa?
Ndio.
Ila unatizama umefungwa fungwa vipi.
Ndio.
Unaweza ukafungwa mara 4, lakini unafungwa mara 4 mfululizo.
Kufungwa sio shida, ila shida ni mfululizo.
Mfululizo unafungwa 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 unafungwa. Ina maana wewe hata kujiuliza ujiulize, unafungwa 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 unafungwa. Kweli? Kwa hiyo pale ndo unaweka uwaraki wa kitu.
Ndio.
Tuliangalia Yanga Afrika kama wazee, tukaona kwamba Yanga Afrika ina slow puncher, imetoka kushinda goli 5, ikaja ikashinda goli 4, ikaja goli 3, ikaja goli 2, ikaja goli 1 kwa meno.
Ndio. Do.
Sawa?
Goli moja kwa meno.
Kwa meno yani papatu papatu mpaka dakika 90 na karibia, au ukifunga goli 1 ndo basi ndo hilo hilo kipindi cha kwanza hilo uongeze lingine.
Ndio.
Tukajaribu kutuma ujumbe kwa sababu sisi hatuna mawasiliano moja kwa moja na viongozi.
Ndio, ndio.
Sawa bwana? Ni ujumbe wetu sisi tunatuma kama vyombo kama hivi habari vikija, mkifanya interview tunapeleka ujumbe.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ujumbe unafika.
Unafika. Nadhani hata wao wenyewe wanaangalia au Watanzania wengi wanaangalia.
Ndio.
Ni kwamba timu mwenendo wake jinsi unavyokwenda, hii timu ina slow puncher.
Ndio.
Sawa?
Kabisa.
Tumepiga kelele kama mara 3 mara 4 hivi. Alafu tukawaeleza sisi Yanga. Sawa?
Ndio.
Tunateseka na haya matokeo yanayotokea hapa. Yanatuma mpaka sisi. Pamoja kwamba tuko katika malumbano yetu hapa na pale, ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Lakini tukifanya kwanza kitu hapa, Yanga kwanza, mtu baadaye.
Ndio. Kabisa.
Unaelewa bwana? Kwa sababu Yanga kwanza hii ndio inawatesa watu wengi.
Ndio.
Yaani watu wengi wanakuwa hawana la kama Yanga inafanya vibaya.
Ndio. Ndio.
Huyu mtu tuliokuwa naye tunayempenda, huyu tumweke baadaye kipolo.
Ndio.
Njooni. Sawa? Sio njooni katika mambo mengine, si tu katika football.
Ndio.
Tuwaonyeshe njia za football zinavyokwenda. Msifikirie kwamba tumekwenda kula na Afrika na Afrikana kule tukashinda kule Algeria, tukaja tukaingia mpaka finali kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kwa nguvu yao tu? Hapana. Kuna nguvu yao ilikuwepo ya pesa na kuna sehemu nyingine haihitajiki pesa.
Ndio. Ndio.
Elewa bwana?
Ndio.
Tumekwenda mwaka jana katika makundi ya robo finali, tunacheza na Mamelodi Sundowns wakati sisi hatujapangiwa na Mamelodi.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa namtamani Mamelodi. Kwa sababu nilikuwa namtamani Simba, ndio walikuwa wanazungumza kwamba nyinyi yani Mamelodi mkikutana naye
Lazima wakande.
lazima wakande.
Ndio.
Sasa mimi nikawa naomba, nimewaeleza mbele yao nikamwambia kabisa. Mimi naomba huyo Mamelodi tupambane naye. Wewe nini wewe? Nikamwambia mimi nataka huyo huyo. Na kweli alivyokuja hapa tumetoka draw kule tumemkanda.
Ndio.
Sawa?
Simba kakaa kimya pale.
Pamoja na hila ambazo zilifanyika, lakini hata Simba wenyewe pamoja sisi tumpigwa kwa matuta walikuwa wanajua kabisa kwamba Yanga hii mechi wameshinda.
Ndio.
Sasa wasifikirie kwamba kwa nguvu zao wao, ni nguvu za kutegemeana.
Ndio. Ndio.
Sawa, wote tumekuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Wachezaji, benchi la ufundi, sawa, viongozi, wanachama na wapenzi, sawa bwana, wote tulikuwa kitu hiki kimoja.
Ndio. Kimoja. Ndio.
Sawa?
Lakini huu mgawanyiko uliopatikana hapa katikati ya wale mimi kwenda kunipeleka mahakamani kunishtaki katika kesi ambayo sijui imetokea wapi na wala sio yao, inanifanya mimi nikae pembeni, bana nikamkabidhi ile klabu.
Ndio. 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 Ndio.
Na wapenzi wengi wakatambia tuachie Yanga yetu, kama Yanga yenu hiyo hapo.
Ndio.
Mtaiweza lakini?
Ndio, mtaiweza? Maana kuna nguvu za kutegemeana hapa.
Mtaiweza? Mtaiweza?
Na Magoma ana nguvu yake pale.
Ndio maana nikakwambia hivyo.
Ndio.
Shida bwana.
Ndio.
Oh, saiweza. Kwani wewe nani? Wewe nani? Okay, timu hiyo hapo. Lakini majengo siwezi kukupeni. Majengo mali yangu.
Ndio. Timu chukueni.
Timu chukueni.
Ndio.
Imekwenda timu ndio hiyo ilivyokuwa inakwenda, inakwenda slow punch, inakwenda slow punch. Lakini bado mimi uchungu unaniingia.
Ndio.
Bado mimi na roho yangu inasononeka. Hii timu mbona inakwenda hivi? Nawakumbusha kila wakati, nawakumbusha kila wakati. Hawajijui.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Leo nasikia tayari wanahisi kwamba wachezaji labda wanaifanyia hujuma ile timu yao.
Ndio, timu ndio.
Shida bwana. Toka juzi katika mitandao anatuma kwamba anataka kufanya lisha pale wachezaji kuwaondoa.
Ndio, ndio, ndio.
Shida bwana.
Na viongozi pia, wachezaji na baadhi ya viongozi. Yani rais kuna maneno alizungumza kwamba kuna wachezaji pamoja na viongozi, kuna muda panga litapita hapa. Hilo pia umelisikia sikia au kama hujalisikia hilo unalizungumziaje labda?
Ndio ile inakuja nalo kwa sababu kwa viongozi nilikuwa sijajua, lakini kwa wachezaji ndio nimelisikia leo nikaliweka kichwani.
Ndio. Ndio.
Kwa viongozi kuna viongozi wa kuteuliwa. Sawa ambao hawa yeye kama kawateua wanaweza wakaondoka.
Ndio.
Na kuna viongozi wa kuchaguliwa, hawa waondoke.
Wanatolewa na katiba.
Hawa wanatolewa na katiba.
Ndio.
Nguvu ya kuwatoa hawa yeye hana.
Ndio. Ndio.
Kwa wachezaji atakapowaingilia wachezaji, ina maana tayari yeye anataka kuiharibu ile timu.
Ndio.
Ana mipango yake ya baadaye mwenyewe labda kutuvuruga.
Ndio.
Yeye Engineer Hersi katuvuruga kwa kocha, hata anataka kutuvuruga kwa wachezaji.
Ndio. Haya kabisa, ndio.
Lakini sisi wenyewe wakulungwa tunajua sisi tatizo letu katika timu yetu ni nini.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunamwita njoo. Au wachezaji unaona sijui kiwango kimeshuka, sijui hakuna kitu chochote, we njoo tukae tujenge zile njia moja.
Ndio. Njoo tukae mezani tuzungumze. Ndio.
Kama tunataka kwenda kushinda lazima tuwe tumeshikamana. Sio njoo najua kwamba labda sisi tunataka fedha, hapana.
Ndio.
Sababu unajua kwamba fedha wale hana fedha la kumpa Magoma, hana. Na siwezi kuchukua fedha kwake.
Ndio.
Lakini ninachokifanya hapa, Yanga kwanza, wote tupate burudani. Injinia baadaye.
Ndio.
Sasa asijifanye kwamba injinia kwanza.
Ndio. Alafu Yanga baadaye.
Yanga haiwezekani. Hapa ndo ukorofi wetu tutakapokuja hapa.
Ndio.
Shida bwana, tuna siku mbili tu ambazo sio za kuzichezea hizi kwa mechi ile nani ya TP Mazembe.
Siku mbili sio za kuzichezea.
Tuna siku mbili ambazo hizo sio za kuzichezea,
Hizo siku mbili hizo sio za kuzichezea. Embu tuambie vizuri hizo siku mbili zimekaje kaje?
za kukutana.
Za kukutana. Ndio.
Sawa bwana?
Kukutana wakina nani?
Sisi. Mbona vipi bwana kwa namna hiyo bwana?
Kukutana nyie viongozi na wachezaji au kukutana hiyo kukutana, embu tufafanue vizuri mzee Magoma.
Sisi wote kukaa pamoja kuutafuta ushindi ni kukutana.
Okay, sawa. Siku mbili. Haya, siku mbili hizo.
Ilikuwa ni Jumatatu jana, Jumanne na Jumatano hizi.
Ndio. Hizo siku tatu sasa.
Siku tatu. Jana tushapita, tumebaki siku mbili sasa.
Ndio. Okay, tumebaki siku mbili sawa. Jumanne na Jumatano.
Na Jumatano. Sawa? Itakapofika Alhamisi siku inakuwa ngumu na Ijumaa yake.
Ndio. Kama hamjakutana siku hizi mbili manake ushindi tusahau.
Kama hatujakutana hapa tusahau.
Mzee Magoma. Kama hatujakutana Jumanne ya leo na kesho Jumatano manake ushindi wa Yanga na TP Mazembe.
Tusahau, tutakwenda sana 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 sana, labda tutakwenda kuambulia draw.
No.
Na bado sisi ndio tutakuwa tunawabeba wenzetu juu, sisi tuko chini, wao wanakanyaga ngazi wanatupanda sisi. Kwa sababu tukipoteza mechi ya kule kwa namna yote ile draw, kufungwa, sawa bwana? Tukipoteza mechi ya kule ina maana hata hii ya huku tutakuwa tuwezi kuicheza.
Mbona kama jambo limekuwa gumu hivi mzee Magoma yani?
Ni gumu. Ni gumu. Sisi tunaiona timu na tunaona kuna kitu gani, sisi tunajua kuna kitu gani.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliingia kwenye mechi kati ya Young Africa na Al Hilal nadhani. Walivaa jezi zao wameprinti huko nyuma wameandika Mzee Magoma.
Unajua
Mwingine akaandika Kurujuani.
sawa. Unajua hizi mechi zilizokuwa tunazocheza sasa hivi hapa au toka sakata hili lilianza, Sichukii kijana yote na simchukii kijana yote anayetengeneza ajira.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Sawa? Ndivyo nchi yetu inavyokwenda. Tunaishi kwa kutegemeana.
Ndio.
Huyu anamtegemea huyu, ndo tunavyokwenda riziki yetu.
Ndio.
Kwa hiyo wale nao wanaochapisha fulani mpaka naandika Mzee Magoma kurujuani nini nini. Mimi kama ni watu wengine wangekuwa labda wamekwenda mahakamani kwenda kushtaki nini nini nini, lakini mimi ni mtu wa michezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Sitofikia hatua hiyo ya michezo kwenda kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Yule anatafuta riziki yake, mwache apate riziki yake.
Mwache apate riziki yake.
Na mimi vile kama nitakuwa na riziki yangu Mwenyezi Mungu kaniandikia, nitaipata vile vile.
Ndio. Ndio.
Siwaingilii sana.
Waingilii sana.
Lakini kitu kikubwa hapa tunachozungumzia ni jinsi gani ya kutohoa.
Ndio. Kutohoa, lakini kuna vijana nilikuwa nafanya nao interview pale pale uwanjani baada ya Yanga kupoteza, walikuwa wamejikusanya zaidi ya 60 wale. Wanasema ni bora tuende tukamuombe msamaha Mzee Magoma, na tusiende peke yetu, tuende na viongozi wa Yanga tukamuombe msamaha Mzee Magoma. Wanahisi hii ni kurujuani inafanya kazi. Hilo lina asilimia ngapi? Ni kweli kama walivyosema wale vijana au wanajifurahisha?
80% katika 100 liko katika kurujuani.
Ha?
Mimi nakueleza Sultani,
Asilimia 80.
80% liko katika kurujuani. Kwa hiyo ninavyowaambia mimi nachomoa waya, si niliwaambia?
Ndio.
Si mnataka haya timu yenu hiyo hapo mtaiweza? Kwa sababu timu ile ya Yanga mimi mzoefu, inakwenda na mambo mengi.
Ndio. Ndio. Oh.
Sawa?
Wanaona kama wachezaji tuna pesa, wachezaji tuna pesa, kumbe
Unajua kuna wakati mwingine inatumika pesa na kuna sehemu nyingine pesa haingii.
ndio. Ndio, sawa sawa.
Inatumika busara tu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo njooni ili tukae pamoja tujue kwamba hapa tutatoka vipi. Maana tukishakaa pamoja tunasema hapa tutatoka vipi? Tunahitaji kuingia katika makundi. Tutaingiaje kwenye makundi? Unasemaje Mzee Magoma, tunafanyaje hapa?
Ndio.
Mimi nitatoa wazo wangu, tunaingia hapa, tunaingia hivyo pale, tupapachue, tukishapapachua hapa pale patakuwa sawa, si ndio bwana?
Ndio.
Na wao kwa sababu wana fedha wanatoa, Na sisi tutaingia hivi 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 na fedha zetu tupapachue pale.
Ndio. Ndio. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.